Welcome to the Bold Analysis. Today, the 24th of February, Raila Amolo Odinga led the host of leaders within the Azimio camp for an impromptu rally, or rather run tour, in Githurai. And so, I have followed what the events of that rally, and I paid attention to one thing, the messaging. What was Raila Odinga's message to Githurai, to Mount Kenya? Because according to me, that is the first rally, or that is his first engagement with the people as far as Mount Kenya, or the people of Mount Kenya, since he started anti-government rallies. And so that rally had a very deep message. Now, I've looked at the reception. It was very good. And of course, I've always said that the problem has never been the people. The problem can only be the leaders. All these instances where people are being attacked, it's normally a making of the leaders, and problem has never been the people. I wanted to listen to these speeches because these speeches is what is going to give us. I'm going to debunk most, I'm going to explain more from that speech. But kindly, before you do that, subscribe to our channel, click the notification bell, and like our video. And I continue to thank you for those who are supporting us in any other form.
Sisi ndio tuko wengi, ama sivyo? Sababu tumewaambia hao siku 14. Leo siku 2 imepita. Imebaki siku 12. 12. Halo, tukipiga firimbi mtakuwa tayari kukuja? Mtakuja? Wangapi watakuja nione mkono hapa kwenu? Mnakuja siku hiyo, mnajiandaa, mnakuja kule Nairobi na mnasema hata tukifanyiwa nini sisi tutaenda mbele, sio? Hatutarudi nyuma, sio? Sio? Nipigwe teke sitarudi nyuma, o nipigwe teke, nipigwe pingu, o nipigwe pingu, niwekwe jela, o niwekwe jela. Hata wao waseme, hata Ruto waseme, hata Ruto asema, sisi tutarudi nyuma.
Ama haijatimika, si umeona? Na kati ya hayo ni kwamba mimi nimekuja na nimebeba salamu za Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Aliwasalimia na akasema ako pamoja na nanyi. Lingine la muhimu na baba ameguzia hapa, sisi wa Kenya, kura ambayo tulipigia baba, wa Kenya wote ni milioni 8.1, 8.1 million votes. Ile ambayo wale wengine walichukua ni 5.9 million votes, pamoja na kufuliza ile walifuliza. Kura ambayo baba alikuwa ameshinda wale nayo ni kura milioni 2,200,000. Ushindi ambao haujapatikana tangu tupate multi-party democracy kwa hii Kenya. Wale ambao walilaliwa pakubwa dunia hii ya Kenya ni watu ya mlima. Kura za watu wa mlima ziliporwa kuliko kona ingine yote Kenya hii. Na badala watusaidie, sasa ndio hiyo maisha. Unga juu, petroli juu, school fees juu, hali ya afya juu, kila kitu imepanda. Na hatuwezi kubali Wakenya waendelee kuumia vile watu wanaumia. Leo tumeambiwa, juzi tumeambiwa kwamba ile unga tunanunua sijui elfu 240, mwisho wa mwezi huu ama mwezi mwingine itakuwa 300. Itapanda ifike 300.
Kwa hivyo tunawaomba nyinyi, kama vile wenzenyu wamesema, ni kwamba sisi kama viongozi wa Azimio tukiongozwa na baba, na ninataka kuwaambia vizuri wale ambao hawasikii, Jubilee iko ndani ya Azimio na sisi tunamuunga baba mkono, na pahali baba ako ndio la Uhuru ako. Halo, eni muraigua hau? Umepata hiyo? Ukiona mtu anacheza cheza namna hii haina maana. Na tumekuja ili tuweze kuwa pamoja na nyinyi. Ile safari tumeenda, tunaenda, nimesikia mnaielewa.
Ni kusema wale walinyakua kibandia wameondoa ile mali ingeleta gharama ya maisha wapi? Chini. Imeenda mifuko ya watu. Kumbe pesa mifukoni ni mfuko ya watu chache, sio ya mwananchi wa kawaida. Pesa ile ilikuwa ilete gharama ya mafuta chini, imewekwa kwa mifuko. Kila kitu imeenda juu. Kulikuwa na pesa ya kusaidia watoto shule, na mkakumbuka baba alisema kutoka Januari kama ni Azimio watoto hawangelipa fees tena. Sasa ile inaendelea, wachache wamekalia mali ya Wakenya, wanaendelea kuponda peke yao.
Si ndio? Ndio tunasema already tushawagundua au ni wezi na ni matapeli. Na tunasema baba ndio best, si ndio? Na baba tunakuhakikishia kama watu wa Githurai, ukisema leo twende State House tunaenda. Kwani ni kesho? Tunauliza kwani ni kesho? Iwe sasa na sasa hivi. Wale ambao mnaona wanaenda kule, jueni ni kununuliwa, wananunuliwa na pesa yenyu. Hiyo pesa inafaa kukua inakuja kureduce maisha yetu, lakini wanaenda wanapewa pesa ndio waende State House. Hao ni wasaliti, si wasaliti? Hao ni masaliti na tunasema hatuwataki, si ndio? Walisema eti watatuangalia, wametuondolea Linda Mama, hawajatuondolea. Tulikuwa tunaenda kupata watoto hata bila kulipa hata ndururu.
Vijana oye! Mzee, hawa vijana wamenituma kwako, wameniambia wanataka kumuona Uhuru Kenyatta, muombe msamaha kwa sababu aliwaambia maneno ya ukweli. Pili, baba aliwaambia ukweli ama urongo? Ukweli ama urongo? Nani aliwadanganya? Nani aliwadanganya? Nani aliwadanganya? Asanteni.
Raila Odinga went to the mountain. And I can tell you that Githurai, he was going to speak to the Kikuyus there. Today I was talking to someone and I was shocked. He was telling me, I wish you get that audio here. He was actually telling me that, Kevin, mimi nitaenda strike, nitaenda maandamano. My Uber guy. And I was a bit,
Wacha wa demonstrate. Wacha nikwambie, Raila sasa akiita mass action demonstration ile ya ukweli, Kenya utaona. Ndio maana unaona amenyang'anywa ile kazi ya UN, ile alikuwa nini? Envoy. Yeah. Si alikuwa special envoy. Yeah. Si Ruto nafikiri aliingililia ni kwa sababu ya demos. Tuta demonstrate mpaka kwa Ruto nyumbani. Ngoja. Mimi hata nauliza ile siku ataitwa, ataanza lini demonstration na mimi niingie.
Eh?
Yeah. Mimi nakaa nikiwa tayari. Pararira iko hapa. Niko na stick ya kuchukua video. Iko hapa. Demonstration.
Raila Odinga rushed. Now that is my Uber driver, my Uber guy speaking, say, you know, I'm ready. I can tell you, also make this challenge. Ukiwa tu kwa hizi public spaces, talk to people. And from next week, from this weekend, I'll try to get some few vox of the people so that we really ask people whether this is something that's going to be viable. So guys, why do you think Raila rushed to Githurai? And he actually went there to counter what William Ruto has been doing, to make sure that they draw political lines in when they talk about that mass action, so that those who support William Ruto should not go there.
That's what the UDA really has been planning. And Raila also has been trying to galvanize his support base through that. But then, from those speeches, you listen to how Martha Karua spoke, you listen to Jeremiah Kioni sticking on the 8.1 million vote. Remember, he's been the face of that 8 million vote because he's the person who released the information, released the data, and amongst Azimio leaders, he's the one man who has been talking so vocal about it. Listen to the other last speaker who, the last speaker who was saying that Mount Kenya mlidanganywa. You border that with also what Raila is saying. He's actually telling them that get ready, don't fear, let's go out when Firimbi ikipulizwa. So I want to tell you, I've looked at that and I've just summarized that speech into some four observations I made from it. Now, his message was that compare, and that is what he was telling the mountain, compare what was promised and what is being delivered. Simple. And I've been saying that opposition politics should just be the comparison of what is promised and what is delivered. Now, the gap in here is just the propaganda gap. But if you successfully show Kenyans that this is what was promised and this is what has been delivered, that's where the contest is going to be. If you make 2027 contest on that line, I can tell you, you can shock this country. Number two, there seems to be a possibility that Uhuru still wants to maintain his visibility. Remember, there have been discussion that Uhuru has left, or Uhuru should leave, or Uhuru aende Ichaweri or so. But if you see still the nani, if you still see Jeremiah Kioni saying that nimekuja na salamu za Uhuru, he is just trying also to maintain. It seems the Uhuru still is behind the Jubilee and still wants to maintain visibility. Ile cap Jeremiah Kioni alikuwa amevaa ilikuwa imeandikwa hapa R, ilikuwa imeandikwa Raila. So I can tell you something. There is also this, the hustler agenda, and Raila is telling the mountain that the hustler danger, the hustler team, the hustler leaders have detached from them. That's it. It's going to the people. It's not an organized one. Ile ya watu wako kwa tent, watu have been paid that. It's not that. It's simply going to talk with the people. And that's what he's saying, that you should not fear because the leaders have detached from you. Debunk the fear strategy. I can tell you that what the state has been doing is a fear strategy where I repeat and I repeat, kuthreaten kwamba nyinyi mkienda nitafanya hii, nitafanya hii. But it's just a fear strategy to suppress it. And I think between now and the 12 days, the countdown they're making, the only thing they need to do is to show confidence, because they are also part of the masses that are a bit suppressed, and they feel like, oh, but what can happen? The fear of the unknown. So probably those are my four observations on why the information that Raila was taking was telling the mountain.